Sehemu ya 06. Daniel hakumjibu Vanessa. Alisimama pale nje ya chumba akiangalia mlango uliofungwa, moyo wake ukiwa mzito kama jiwe. "Daniel," Vanessa alisema tena kwa sauti laini ya udanganyifu, "unaona jinsi gani hali inavyokuwa ngumu? Huyu msichana si sahihi kwako." Daniel akageuka polepole. Macho yake yalikuwa na moto ndani. "Wewe, ulifanya hivyo kwa makusudi?" Vanessa akajifanya kushangaa. "Mimi? Nilikuja tu kumwonyesha ukweli." "Ukweli?" Daniel akainua sauti. "Ukweli wako ni kutaka kumharibu msichana aliye hospitalini, akiwa dhaifu, akibeba watoto wangu." Vanessa akabadilika uso. "Daniel, familia yako." "Usizungumzie familia yangu," akamkatiza. "Toka hapa sasa hivi na usirudi tena." Vanessa akasimama pale kwa sekunde, akimtazama, kisha akatabasamu kwa baridi. "Utanikumbuka," alisema. "Utanikumbuka siku moja." Akageuka na kutembea polepole, viatu vyake vikigonga sakafu ya hospitali. Ndani ya chumba, daktari alikuwa akimhudumia Grace. "Pumzika," daktari alisema kwa upole. "Mwili wako unahitaji utulivu. Msongo wa mawazo ni hatari sana kwa watoto." Grace akanyamaza akiangalia dari. Akafikiria baba yake, mtu aliyemfundisha kuwa mkweli, mtu aliyemwambia daima, "Grace, uadilifu ni utajiri wa kweli." Huyo mtu alishtakiwa kwa wizi? Hapana, moyo wake ukikataa. Baba yangu hakufanya hivyo. Lakini nyaraka zile zilikuwa na muhuri wa mahakama. Macho yakaanza tena kumtoka bila sauti. Nje, Daniel alipigia simu mtu mmoja. "Nahitaji ufanye kitu haraka," alisema kwa sauti ya chini. "Tafuta kila kitu kuhusu kesi ya Mr. Adewale, baba wa Grace. Miaka 10 iliyopita, kampuni yetu ilikuwa inahusika." Upande wa pili ukauliza, "Nataka nini hasa?" "Nataka ukweli. Ukweli wa kweli, si ule uliokuwa kwenye karatasi." Usiku huo, hospitali ilikuwa kimya. Muuguzi mmoja mkongwe aliingia kimya kimya chumba cha Grace. Alikuwa na glasi ya maji na dawa. "Dawa yako bibi," alisema kwa upole. Grace akashukuru kwa sauti ndogo. Muuguzi huyo akasita kidogo kabla ya kutoka. "Samahani, wewe ni Grace Adewale?" Grace akainua kichwa kwa mshangao. "Ndiyo, kwa nini?" Muuguzi huyo akamtazama kwa muda, macho yake yakiwa na hisia zisizoeleweka. Kisha akachomoa kitu kidogo kutoka mfukoni mwake. Ilikuwa barua ndogo iliyofungwa, ya zamani, rangi yake ikiwa ya njano. "Nilikuwa nikisubiri kukutana nawe," alisema kwa sauti ya chini. "Baba yako alikuwa rafiki yangu wa karibu." Grace akaganda. "Unamjua baba yangu?" Muuguzi akasema polepole. "Yeye hakuwa mwizi binti. Alikuwa shahidi. Alitaka kutoa shahidi dhidi ya watu wakubwa ndani ya kampuni ile. Lakini kabla hajafanya hivyo, akasimama. Walimtengea mtego." Grace akakaa wima kiasi kwamba maumivu yakampiga. "Nini?" "Pumzika, pumzika," muuguzi akamwambia kwa wasiwasi. "Soma barua hiyo. Baba yako aliniandikia miaka michache iliyopita, akisema kama atatokea, nihakikishe barua hii inakufikia." Grace akashika barua ile kwa mikono iliyokuwa ikitetemeka. Muuguzi huyo akatoka kimya kimya. Grace akafungua barua pole pole. Mstari wa kwanza ulimfanya apoteze pumzi. "Grace yangu mpendwa, ukisoma hii, basi wakati umefika wa ukweli kujulikana." Macho yakaanza tena kumtoka bila sauti. Asubuhi iliyofuata, Daniel alirudi hospitali mapema. Alipoingia, Grace alikuwa kimeketi wima, macho yake yakiwa na moto mpya. "Daniel, ninahitaji kukuambia kitu." Daniel akakaa karibu. "Nisikilize." Grace akamwonyesha ile barua. "Baba yangu hakuiba chochote. Alitumiwa mtego na mtu ndani ya kampuni yenu. Na barua hii ina jina la mtu huyo." Daniel akafungua barua pole pole. Alipofika mwisho, uso wake ukabadilika kabisa. Akasimama polepole. "Haiwezekani," alinong'ona. Grace akamtazama. "Unamjua?" Daniel akabaki kimya kwa muda mrefu. Kisha akasema kwa sauti iliyokuwa na mshangao na hasara pamoja. "Ni mtu wa karibu sana na familia yangu." Sehemu ya 07 inakuja. Jina lililokuwa ndani ya barua ni nani hasa? Na ukweli huu utabadilisha hatima ya Grace na Daniel.